Ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala athibitisha kwamba watu wa aina saba watakuwa na vivuli. Sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhill illa dhilluhu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Watu saba watakuwa katika vivuli vya Allah, atawapa kivuli chake, si kama kutokuwa kivuli isipokuwa kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhadithu muttafaqun alayh. Qala rahimahullah ta'ala wa an Anas radhiyallahu anhu qala khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khutbatan ma sami'tu mithlaha qattun. Asema Anas kwamba alituhutubia siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam hutuba ambayo sijawahi kuisikia mfano wake hata siku moja. Faqala, akasema, lau ta'lamuna ma a'lam, lau kama mngejua yale ninayoyajua, la dhahiktum qalilan, mngecheka kidogo, wala bakaitum kathira, na mngelia sana. Faghatta ashabu rasulillah sallallahu alayhi wasallam wujuhahum wa lahum khaninun, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama wakafunika nyuso zao, wakiwa wanalia, wakafunika nyuso zao wakiwa wanalia. Na khanin kama ilivyokuja katika taarif ni albukau ma ghunnatin, ni kile kilio kilichokuwa na ghunna cha kusikitisha na kusononesha, wantishaqi sauti fil anfi min al anfi, na kupita sauti kupitia wapi? Kupitia puani. Alhadithu muttafaqun alayhi, hadithi ameipokea Bukhari na Muslim. Bado ni katika hadithi ambazo zinazoonyesha khaufu min Allah subhanahu. Wa fi riwayatin balagha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an ashabihi shay'un fa khataba, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kusikia jambo kutoka kwa masahaba wake, basi Mtume akasimama na kuhutubia. Faqala, akasema, uridat alayya aljannatu wan-nar, nimeonyeshwa mimi pepo na moto. Falam ara kal yaumi fil khairi washarri, sijawahi kuona kama leo kitu katika kheri na kitu katika shari mfano wa haya niliyoyaona leo. Maana kaiona pepo akawa ameona kitu katika kheri kilichokuwa hakuna mfano wake, na alipoiona moto akawa ameona kitu katika shari kilichokuwa hakina mfano wake. Kisha akasema, walau taalamuna ma'alam, na lau kama mngejua yale ambayo ninayoyajua, walau taalamuna ma'alam, na kama mngejua, mngekuwa mnajua yale ninayoyajua, la dhahiktum qalilan, mngecheka kidogo, wala bakaitum kathira, na mngelia sana, wala bakaitum kathiran, na mngelia sana. Fama ata ala ashabi rasulillah yaumun ashaddu minhu, haijawahi kuwaijia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ngumu kuliko siku ile. Ghattu ru'usahum walahum khaninun, walifunika nyuso zao wakiwa wanalia, ambacho kilio hichi kama kilio kile kilichotangulia katika hadithi ya mwanzo. Lakini pia katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaswalisha masahaba, wakamuona mara ya kwanza amesogea na kunyoosha mkono wake, kisha wakamuona Mtume amerudi nyuma. Baada ya sala akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, vipi tumekuona katika sala kuna wakati ulisogea na ukanyosha mkono kama kuna kitu ulitaka kuchukua, kisha ukarudi nyuma? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, mlipoona nimesogea nilikuwa nimeona pepo, kisha nikaona moja katika tunda miongoni mwa matunda yake, nikataka kuchukua, raaitu unqudan, sawa, nikaiona na ni tunda ambalo nilitaka kuchuma tunda hilo. Lau akhadhtumuhu la akaltum ma baqiyat ad-dunya, lau akhadhtuhu la akhadhtum Ma baqiyat dunya au kama qala alayhi salatu wassalam, lau kama ningelichukua tunda moja tu basi mngekula mpaka dunia ikaisha, moja katika matunda ya peponi. Lakini pia nilipoona nimerudi, niliona moto, nikawa nimeona kitu kilichonifadhaisha, kitu kigumu, nikawa nimerejea nyuma. Kwa hiyo zimekuja riwaya nyingi ambazo zinathibitisha kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alishaona moto, kadhalika pia alishaiona pepo.